بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Babu al-islah baina an-nas, mlango unazungumzia kuwasuluhisha baina ya watu waliokuwa wamegombana. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah jalla jalaluhu kwenye surati Nisa aya 114, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi kwenye mingi katika minong'ono yao, illa man amara bisadaqatin, ila yule ambaye atazungumza maneno ya kuamrisha watu kutoa sadaqa, au maarufin, au kutenda wema, au islahin baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu. Waqala taala, na akasema Allah subhanahu wa taala kwenye aya 128 ya surati Nisa, wasulhu khair, na kusuluhisha ni jambo la khairi sana. Waqala taala fattaqu llaha wa aslihu dhata bainikum, na katika surati Al-Anfal aya ya kwanza Allah subhanahu wa taala amesema mcheni Allah jalla jalalu, wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni suluhisheni baina yenu. Waqala taala, na akasema Allah subhanahu wa taala kwenye surati Al-Hujurat aya ya 10, innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama, hakika kila kiungo kwa mwanadamu, anasema asluhu idhamu lasabi, asli yake ni mifupa ya vidole, wasairul kaf, na katika kiganja chote. Thumma stumila fi sairi idhami lbadan wa mafasilihi. Baada ya hapo, katika lugha neno hili sulama likatumika kwa viungo vyote. Kila kiungo katika mwili wa mwanadamu kinastahiki kutolewa sadaqa. Kulla yaumin tatluu fihi shams, kila siku ambayo unachomozewa na jua. Taadilu baina alithnaini sadaqa. Mtu anaweza akaona kutoa sadaqa ni jambo ambalo ikiwa kila kiungo tunakitolea na viungo anasema karibu 360 itakuwa ni jambo kubwa sana. Nani atakayeweza kufanya hayo? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha mambo mengi sana ambayo yote ni sadaka na haina lazima kuwa kutoa pesa tu ndiyo sadaka. Taadilu baina alithnaini sadaqa, kusuluhisha baina ya watu wawili wana ugomvi, ukasuluhisha baina yao, umetoa sadaka. Watuinu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, ukamsaidia mtu kutokana na hali yake ya kiafya hawezi kupanda uzuri katika mnyama wake au katika gari au katika baskeli, ukamkamatia au ana mizigo ukamzuilia akaweza kupanda yeye mwenyewe uzuri, basi ni sadaqa. Au tarfau lahu alayha mataahu sadaqa, au kamuinulia ule mzigo wake pia ni sadaqa. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, hata kusema maneno mazuri ya kheri pia ni sadaqa, si lazima kutoa pesa tu. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, hata kutoka nyumbani kwako ukaja zako msikitini, kila hatua unayotembea vile vile ni sadaqa. Watumitu ladha ani tariqi sadaqa, ukakuta maudhi yote njiani ukayaondoa pia ni sadaqa. Ukakuta ganda ukasema ili atajikwaa mtu atateleza ataumia, ukakuta jiwe katikati ya njia ukaliondoa ukaliweka pembeni, zote hizo ni sadaqa. Wa an Ummi Kulthum binti Uqbata bin Abi Mu'ayt radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul laysa alkadhabu alladhi yuslihu baina nnasi fayanmi khaira au yaqulu khaira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si muongo yule ambaye anayesema maneno mazuri akaongeza na chumvi kidogo ya maneno mazuri akatengeneza kiasi ambacho akasuluhisha baina ya watu, fayanmi khaira, akakuza jambo la kheri, au yaqulu khaira, au akasema maneno yaliyokuwa ya kheri. Mwanadamu anatakiwa katika kusuluhisha baina ya watu azungumze yale mazuri. Kwa hiyo anaweza akamsikia mtu kasema maneno mabaya dhidi ya mwenziwe, lakini juu ya hayo kataja neno fulani la kheri lilokuwa zuri, yeye akayaacha yale 99 yaliyokuwa mabaya yote, akachukua ile ya kheri, akasema mtu fulani mashallah, kakusifu bwana, ijapokuwa alimuumbua na katika kumuumbua na akasema pengine moja lilokuwa la kheri, basi wewe ukalichukua lile moja na ukalikuza na ukalipandisha ili kwa lengo la kusuluhisha baina ya watu. Hii itakuwa wewe umefanya jambo la kheri kubwa sana. Wa fi riwayatin limuslimin ziyada qala walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nas illa fi thalath, sijamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Akitoa ruhusa kwenye mambo haya ya kuongeza chumvi kidogo, ila kwenye vitu vitatu: alharbu walislah baina nnas, vita. Katika vita watu wanatumia uongo wa kuwazamisha wale waliokuwa waovu, na haya yametumika kwenye sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Nuaim bin Mas'ud kama sikosei, katika Ghazwatil Ahzab, kwenye vita vya Ahzab pale Madina. Baada ya kuslimu, alislimu siri, na alikuwa ni mtu ambaye anatembea baina ya Mayahudi na Waislamu, ni mtu ambaye mcheshi sana, na alikuwa anatambulika kote kote. Aliposlimu hakuweza kutambulika haraka, sababu alikuwa ndo kwanza anaslimu. Kwa hiyo akamwambia Rasulullah, murni, niamrishe. Akasema fanya utakachoweza kufanya. Yule sahaba akatoka akaenda zake mpaka kwa Mayahudi na akatengeneza jambo kubwa sana la kuwagongesha baina ya Mayahudi na wale Makuraishi waliokuja pale kutaka kuvamia mji wa Madina na kuwapiga vita na kuwaua Waislamu. Kwa hiyo alichokifanya huyu bwana, alikwenda kwa Mayahudi na akawaambia, bwana, nyinyi mnanijua wema wangu upande wenu na jinsi gani ninavyokutafutieni mambo ya kheri, lakini nimesikia kitu bwana, mtahadhari sana. Kitu gani? Akasema, bwana, wale Makuraishi hawa mliowaona waliokuja hapa kumpiga vita Muhammad, na nyinyi ndio mko hapa mnaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa baina ya Mtume na Mayahudi kuna ahadi ya kuwa watu wote wa Madina wataulinda mji wa Madina na hawatofanya jambo lolote dhidi ya watu wa Madina. Kwa hiyo wale wako tayari kuivunja ile ahadi. Kwa hiyo alichokifanya, alienda kutia ugomvi baina yao na akatengeneza uongo mkubwa sana. Na alipofika pale akawaambia, bwana, Makuraishi wale wameshajuta na washaona kuwa bwana, hali hii si nzuri. Kwa hiyo bwana, wanahisi kuwa nyinyi mnaweza mkawaacha mkono. Kwa hiyo ili muende uzuri nao, lazima mtake watu 10 kutoka kwao, ili angalau alivyowafuata Makuraishi aliwaambia watake watu 10 kutoka kwa Mayahudi, wa hawa Mayahudi wanaweza kwenda kinyume na nyinyi. Kwa hiyo mchukue watu 10 kutoka kwao ili iwe ni dhamana, kwa maana ya kuwa watu hawatokimbia. Sasa hii aliyoitengeneza aliwafanya kuwa wale Makuraishi waone kuwa hawa Mayahudi ni waongo na Mayahudi wameshajuta. Mayahudi wao wakaenda kuwaambia wale Makuraishi, lakini wakati huo huo Mayahudi wanaenda kuwaambia wale Makuraishi, na huku washatia chumvi kwa upande wa Makuraishi, bana, Mayahudi wamejuta na wameshazungumza na Mtume na wameshakubaliana na Mtume kakubali kuwasamehe kwa khiana yao, lakini sharti wachukue watu 10 kutoka kwenu viongozi, wawakabidhi kwa Mtume swalla sallam ili wawaue. Kwa hiyo alichokifanya yeye, alitengeneza uongo huu wa kuwaambia hawa Mayahudi kuwa bwana, nyinyi hamwezi kuwadhamini hawa, nyinyi mnaishi hapa na hawa Makuraishi wanapita njia tu. Ili vita viendelee mpaka mummalize huyu Muhammad, lazima mchukue rehani watu kutoka huku. Lakini waliwafuata Makuraishi waliwaambia kuwa Mayahudi wamejuta, wameenda kukubaliana na Mtume kuwa wachukue watu 10 kutoka kwenu ili wawakabidhi kwa Mtume ili wawaue. Hii ndio ndo fidia ya wao kuenda kinyume. Kwa hiyo Makuraishi walivyopelekwa zile taarifa kutoka kwa Mayahudi, bwana, sisi hatuna imani na nyie bwana, nyie mnaweza mkatukimbia mkatuacha, tupeni watu 10 wawe na sisi, tunapigana vita pamoja, najua hii ni uhakika, hamtoacha, mtaendelea vita mpaka mwisho. Makuraishi wakatizamana wakasema, ndo yale sadaka Nuaim amesema kweli. Ikashindikana kuendelea dhulma yao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haditha ar-rajuli imra'atahu wa hadithu al-mar'ati zawjaha, na vile vile mtu anapozungumza mume na mkewe au mke na mumewe, hakuna mtu mwenye makosa matupu asiyekuwa na sifa. Kwa hiyo unatakiwa wewe unapozungumza na mkeo, hata kama kuna sifa fulani wewe unazichukia kwake, basi unatakiwa ukuze yale mazuri yaliyokuweko kwa mkeo, na sio kuwa wewe utizame mambo ya kumuumbua tu, hapo kutakuwa hamuendi katika maisha hayo. Kwa hiyo kiufupi, tunapata faida kwenye hadithi hizi mbili tulizosoma za Mtume sallallahu alaihi wasallam Kusuluhisha baina ya watu na kuzungumza mambo ya kheri na kupalilia mambo ya kheri ni jambo la kheri kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.